Tumekuja Baka Station hapa kuzungumza na mashabiki na wapenzi na wanachama wa klabu hizi ya Young Africans pamoja na Simba Sports Club. Bwana, tupo na mshabiki na mwanachama wa Young Africans NASSORO kuelekea katika mchezo wao bwana, wakiwa wenyeji kabisa. Mambo vipi mtaalamu?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehma, kutujalia mpaka leo kukutana tena, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie, atupe uhai watu wote wa station tuweze kuiangalia hiyo mechi
Siku ya kesho.
Siku ya kesho, kwa sababu watu wengi tulikuwa tunaisubiria kwa hamu, ila tusiseme tunafika. Mwenyezi Mungu ndo anajua kama kesho mimi nitafika au sifiki. Kwanza tumuombe Mwenyezi Mungu.
Tathmini yako sasa kuelekea katika mchezo huu wa watani ya jadi, mkiwa katika kiwango bora sana, mkiwa mmepata matokeo ya mwisho kwa maana ya ushindi wa mabao 3 dhidi ya Singida, lakini mtani wenu akipata sare kuelekea katika huu mchezo, nyinyi mkiwa mna matokeo mazuri sana katika michezo ambayo imepita, lakini mtani wenu akionekana kutopata matokeo mazuri, unaona mchezo utakuwa ni wa namna gani NASSORO?
Ujue kila mtu ana maoni yake na fikira zake. Mimi hapa naona mechi inaenda kuwa nyepesi.
Unaona mechi itakuwa nyepesi
sana kwa mimi, lakini naona mechi inaenda kuwa nyepesi sana kwa sababu wenzetu wapo zofu hali, kwa sababu tofauti na dabi zote tunazoonaga, kwa sababu mimi nina research zangu nazifanya. Sasa katika research zangu nimezifanya, hii ndio mechi ya kwanza Simba anaenda kupokea kipigo tokea Simba izaliwe haijawahi kupatikana.
Eh?
Hii ndio mechi ya kwanza Simba anaenda kupokea kipigo, Simba tokea izaliwe hajawahi kukipata kipigo hicho.
Manake kipigo cha mwisho mpiga ni 5-1.
Na ndio maana nikwambiaje, Simba anaenda kuchukua kipigo ambacho hajawahi kukutana nacho. Si ushaelewa?
Unajiamini sana NASSORO, unanitisha mimi.
Mimi hapa kujiamini kwangu kwa sababu Yanga sasa hivi tofauti na vilabu vingine vyote ndani ya Afrika Mashariki na Kati. Kuanzia wachezaji, quality ya wachezaji wa Yanga huwezi kufananisha na quality ya wachezaji wa Simba. Quality ya uongozi wa Yanga huwezi kwenda kufananisha na quality ya uongozi wa Simba. Si ushaelewa? Quality ya mashabiki unani wanachama wa Yanga huwezi kwenda kufananisha na quality ya wanachama wa Simba. Kambi anaoishi Yanga huwezi kufananisha na kambi anaoenda kuishi Simba.
Kwa kiufupi mmewaacha mbali.
Mbali siku mpira kila kitu.
Lakini jana tunaona kuna maana shirika limetoa takwimu kwa maana Simba ndio timu ambayo inaongoza kwa utajiri Afrika Mashariki hapa na kati. Nadhani umekutana nao na umeiona.
Ile takwimu zile zile ndio ilitolewa Yanga, sawa yupo juu akaipinga takwimu ile wale wale. Si leo. Ila leo kwa katolewa Simba ndio utajiri Afrika Mashariki na Kati tunaikubali. Si ushaelewa?
Lakini na nyinyi ile mlikubali.
Si ushaelewa? Mimi sijaikataa, sijakwambia nimeikataa. Mimi sijakwambia nimekataa. Ila ile ile wale wale walitoa takwimu ya Yanga, sawa, watu walikataa. Ila leo imetolewa Simba inakubalika. Mr. Blaza, Yanga akodi hoteli kwenda kukaa wachezaji. Ila baada ya mechi nitafuta nitakupeleka Afiki ukaone. Maana sio tunaongeongea mdomoni. Ndio maana nikwambia sehemu anaokaa Yanga tofauti na vilabu vingine. Na Yanga na kila sababu ya kwenda kumfunga Simba mechi hii.
Sababu zipi hizo za kuhakikisha kwamba mnamfunga Simba? Kwa sababu Simba sio mnyonge hivyo ambavyo nyinyi mmemchukulia, kwa sababu ametoka katika hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa, manake ni timu ambayo ina wachezaji wazuri.
Kwanza Simba sisi tunaenda kuwafunga. Kwanza cha kwanza sisi hatuwezi kupata ladha ubingwa bila kumfunga Simba. Ukitaka upate ladha ubingwa nchi lazima umfunge mtani, ndio ubingwa unanoga. Chini ya hapo ubingwa haunogi. La pili, Simba ina mgogoro kati ya mashabiki na viongozi wao.
Simba ina mgogoro kati ya mashabiki na viongozi wao. Na mashabiki wapo sahihi. Mpira wa sasa hivi hauendeshwi kwa magumashi. Mpira wa sasa hivi huwezi kuwadanganya watu uongo wa ukweli.
Manake uongozi wa Simba na magumashi.
Sahihi kabisa, sio mara moja. Mr. Blaza, Simba ndio ina tajiri. Sawa, hakuna mtu anakataa, ndio tajiri wa kwanza vijana Afrika. Si ushanielewa? Na Simba nilikuambia mimi tunaenda kuwafunga kwa vigezo, kwa sababu Simba usajili aliokuwa anaufanya, mimi sijategemea kufanya usajili huu. Nilijua Simba anaenda kushindana kina National, kina Mamelodi, si ushanielewa? Sababu ana tajiri. Ila Simba unaenda kuchukua wachezaji, timu yangu ya Vikindu United wapo.
Eh?
Simba inaenda kuchukua wachezaji, timu yangu ya Vikindu United, wachezaji kama wale wapo.
Kama nani mchezaji wa Vikindu pale?
Jobe, Fredi, wale Vikindu wapo. Wale Vikindu wapo. Si ushaelewa? Kwa hiyo kama wanataka kupambana na Yanga sio wale. Na nakuja kukuambia tena, mechi ya kesho mimi nipo uwanjani. Ukiona wale wameanza wale, sawa. Ukiona wale wameanza wale, mechi kisha njoo na kuga 10,000.
Yaani wakianza Fred Michael pamoja na Jobe wakianza tu.
Nifuate nitakugea hela.
Wakiingia baadaye
Nimekwambia waanze.
wote wawili, hata mmoja.
Hata mmoja aanze. Mechi ya kesho kama wataanza wale.
Bana, mashabiki mmemsikia bwana NASSORO hapa amesema Fred Michael pamoja na Jobe wakianza katika mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans, basi na 10,000 yangu hapa, shuka la Kimasai jepesi.
Mmoja hapo anaanza hapo.
Ndio maana nakwambia Yanga ina quality kubwa babu.
Kama ikatokea wakaanza kwa namna ambavyo wanacheza, unadhani ukitazama ukuta wa Young Africans kwa namna ambavyo wamecheza labda na Mamelodi, wachezaji kama mshambuliaji kama Peter Shalulile kubanwa kuto kuweza kufanya kufurukuta, unadhani mtu kama Jobe anaweza akafurukuta?
Kama wanaanza wale, pumzi za moto zinaanza dakika ya kwanza. Na kurudia tena kama ndo forward zile zinaanza, yule baka anakuja kukaa mstari wa juu. Pumzi za moto zinaanza mapema.
Lakini wanasema katika maisha usimkatie mtu tamaa, hata saa mbovu kuna muda inasema ukweli.
Babu Mamelodi kapotea vile mwanangu, ndo takuwa. Kuna kitu kimoja nyinyi mnakaa nacho miaka nenda miaka rudi, hichi ndo mnapenda sana kukaa nacho sana kichwani. Kuwa eti dabi timu dabi ya Simba na Yanga, heri timu mbovu inaenda kumfunga timu mzuri. Sio mwaka huu.
Mnataka mkomeshe hiyo tabia.
Sio mwaka huu nakwambia. Tena nataka kuambia rafiki yangu utakuja kutafutana, wanaenda kukutana na Galika. Si ushaelewa masuala ya kujuana, sisi masuala ya kujuana Simba yashakwisha. Hatuna kujuana nao.
Tumzungumzie hapa Stephane Aziz Ki, Master Key.
Ukimzungumza Ki unamzungumzia Messi wa Afrika. Si ushaelewa?
Jamaa anasema ai.
Na katoa ahadi. Si ushaelewa?
Ndio.
Katoa ahadi anaenda kufunga. Mechi iliyopita za goli 5 alifunga goli la Chacharito happy birthday yake. Si ushaelewa? Mechi hii anaenda kufunga goli la Waziri.
Anthony Mavunde
Hii kaa nayo natakuja kuona. Lazima hiyo. Iwe mvua iwe jua.
ana uwezo kufunga mbele ya wale mabeki wa Simba wakina Che Malone, wakina Inonga.
Kwani itakuwa mara ya kwanza? Kwani mara ya kwanza anafunga hawakuwepo?
Walikuwepo.
Nani alikosekana?
Wote walikuwepo. Lakini mara nyingi wanasema kwamba ukizungumza alafu ukaenda kwenye huo mchezo ni ngumu sana kufanya kutokana unakuwa kama unawastua watu.
Si kweli. Kuna watu wamezungumza na walifanya. Mlishongasa alizungumza kama hajafunga Simba kibanda yake kipigwe moto. Alifunga kufunga?
Alifunga.
Wachezaji wangu wakizungumzaga inakuaga.
Wa Simba.
Hajawahi. Niambie nani aliyosema kwanza? Hata mchezaji wa Simba aliyewahi kusema leo unaenda kufunga nani? Sasa nataka nikwambie kesho watu wa Yanga tunavaa jezi zetu kama tunaenda kula biliani. Bila shaka kabisa.
Mapema kabisa.
Sana kabisa.
Mkiwa mmejaza uwanja.
Na Simba anaenda kupigwa mechi hii. Tokea izaliwe Simba hajawahi kukutana na kipigo kama hiki. Hii kanayo. Na hii clip iweke.
Naiweka bwana.
Jumatatu utakuja njoo niulize.
Isikofungwa. NASSORO isikofungwa. Bwana wanasema, kwanza anasema pale unasemaga una wagonjwa unakimbia.
Aje kuongea huku. Si ushaelewa si? Aje kuongea huku anaongea kule. Si ushaelewa si? Umeelewa? Mimi bahati nzuri mechi tunakwenda yeye sasa sina mgonjwa. Mechi tunakwenda mimi nyumbani kwangu hakuna hata mtu anaumwa. Labda mimi nikutegalika. Si ushaelewa? Lakini mechi hii tunaenda kufanya tsunami.
Maangamizo.
Hajawahi kutokea. Simba ni hajawahi kukutana nacho.
Sasa timu sitavunjika tena mkiifunga.
Na ndio sisi tunachokitaka. Kwa sababu kuna wale sisi tunaenda kupiga kipigo hichi. Wale wanaoendesha mpira uongo kuwa ukweli waondoke. Tunataka mpira waje viongozi wa ukweli. Mpira utoke kwenye uongo ukae kwenye ukweli. Kama anavyofanya Hersi, kutoa mpira kwenye uongo kuweka kwenye ukweli. Sasa wao viongozi hao waliokuwa Simba bila kuwafunga hawawezi kutoka, kuwa wanawatafuta watu kwenda kuwadanganya watu uongo uwe ukweli. Sasa kwenye mpira wa Tanzania tunataka huu tuutoe.
Inawaumiza sana nyinyi kama Yanga.
Sio tunaumia sisi. Sisi tuna ndugu zetu wapo upande wao. Wanakuwa mpaka sasa hivi hawana wao, wanakuwa kama watoto yatima. Sasa sisi ndio watetezi wao.